Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, nichukue nafasi hii kuwasalimia sana tena. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Misa yangu ya kwanza katika Dominika ya Mchungaji Mwema hapa, kama baba alivyosema kwamba mlisubiri sana, sasa hayawi hayawi. Ukiona hivyo kuna wajibu kuna kuwajibika. Nilikuwa nasikiliza sana kaeneo fulani kwenye matangazo. Sasa habari ya pesa. Wanaume walitoa hii, wanawake walitoa hii, jumla 500,000. Hivi ni Jumapili nzima? Samahani katibu, siku wapi? Hiyo ni jumla ya wiki, Jumapili nzima 500,000. Si ndivyo? Sasa mmempata askofu, sio? Ataendeshaje jimbo? Na ni makao makuu ya, kwa hiyo lazima makao makuu ya jimbo yawe ya kwanza. Sawa jamani? Ndio maana nimewaambia katika homilia, sio tukaishi tena katika mazoea. Kwa upendo mkubwa, kwa unyenyekevu mkubwa, kila mmoja, yani tunahitaji kuongoka. Sawa jamani? Tuanze upya. Tuanze upya, tulitegemeze jimbo letu hili. Limetangazwa, limezinduliwa, isije kabaki kwenye makaratasi. Na sisi kama wana moyo safi wa Maria, tusiye tukaishi kama parokia parokia tu, ila tuishi kama makao makuu ya kwa hiyo 500,000 hiyo nadhani Jumapili ijayo itafutika, si ndio hivyo? 500,000 unajua bado haijafikia, wala ungeanza milioni 1 na kwenda mbele. Najua kabisa tunaweza. Nikiwaangalia mnavyopendeza, mlivyo na afya njema, kilichobakia sasa ni kujitolea, kujitolea, kujitoa. Si tu katika sadaka, ni katika zaka. Ngoja sijasikia zaka, nimeona mmekuja zaka, sijaona. Sala hiyo nzuri sana, inavutia sana. Tuitafakari vile vile kile tunachokitamka, sawa jamani? Ili tuweze kwenda mbele. Nafurahi sana kuwa kwenu. Nafurahi sana kuwaona. Najua kwamba tumechelewa misa yetu. Misa ya pili inaanza saa 2:30, sio? Mara moja si mbaya Walau kwa leo tu tuvumilie. Najua kwamba nimekuja na ni ndio nyumbani, tayari nimeanza kujisikia nyumbani. Na kwa sababu hiyo kila mmoja wetu, yani unapokuja hapa uwe na bajeti yako, sawa jamani? Kulitegemeza jimbo la Bagamoyo ili tuweze kwenda mbele jamani. Mmesikia imetangazwa tegemeza jimbo. Ukisikiliza kule Dar es Salaam kanisa kuu huwa linaongoza, lilikuwa linaongoza kasoro mwaka jana limekuwa la pili, lakini linaongoza. Kwa mmepata wajibu mkubwa sana, na wajibu huu ni wa heshima kwenu, mutumie vizuri, sawa jamani? Kiti cha kiaskofu hiki hapa kipo katika kanisa la Moyo Safi wa manake mama kanisa angesema kiwe Chalinze, angesema kiwe Bunju, lakini hapana, amesema kiwe kanisa la Moyo Safi wa Maria. Vyama vya kitume vipo hapa, sawa jamani? Kuna UWAKA tena mnavyotoa sadaka hapa, mmeweka katika mtindo huo. UWAKA, mjiulize 200,000 zinatosha? WAWATA mjiulize hivyo hivyo, VIWAWA mjiulize, Utoto Mtakatifu mjiulize. Bado kuna vyama vingine charismatic, kuna Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Na mjue kwamba watu wanakuja hapa kwenye hija watajirike katika imani yetu, ili wanaporudi wasije wakaacha imani hapa wakarudi mikono mitupu, bali watajirike waende na imani iliyo tajiri kabisa. Sawa jamani? Tuombeane, tuongozane, tusaidiane na tulindane ili tuyatende na kuyafanya na kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Sawa jamani? Wanakwaya, ongereni, muimbe vizuri, muendelee kuimba vizuri. Naona kabisa tuko vizuri. Nikiangalia kule kuna watawa, nikiangalia kuna kina mama, kuna kina baba. Umeona vyombo hivi vimewarusha Na wamerusha kwamba moyo safi wanatoa laki. Kwa hiyo muangalie bwana. Juma lijao warushe milioni na kwenda mbele. Sasa tunaomba nawaomba hilo kutoka moyoni. Naomba kutoka moyoni kwamba kila mmoja ajue sasa ni jimbo, sio tena tunaendaenda tu, ni jimbo. Hata Vatican inatuangalia hapa. Ana sasa macho, mtoto huyu atakuwa wa namna gani huyu? Tumuone. Na kwa sababu hiyo tuamke na tuangalie mbele ili tumsifu Mungu kwa yale anayotujalia katika maisha yetu. Nawatakia kila la heri, Dominika njema ya mchungaji mwema. Tuwalee vizuri watoto wetu, tuwasaidie na tuombee miito. Na tunasema tuombee miito, tuwaombee wale ambao tayari kuna masista pale, kuna watawa, kuna sisi hapa, kuna makuhani hapa, tuwaombee na tuombe sasa tupate watendakazi katika shamba la Bwana. Sawa jamani? Kama mnakumbuka pale msalabani Ijumaa Kuu, Yesu alisemaje? Mama tazama, mwana tazama. Sasa mama zangu na baba zangu ni nyie, siye mkanikimbia Ipo siku nitakuja kwenye nyumba zenu naomba. Kwa msio akasema he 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 he, a. Ninyi ni mama zangu na baba zangu. Sio jamani, niende kwa nani? Niende kwa wazungu. Wazungu wao siku hizi hawatoi tena hela, hakuna hela Ulaya. Ukienda kule ukajidai unaenda kuomba, anasema wewe vipi, malaria yamepanda, kwa sababu kwenu mna malaria yamepanda kichwani. Kwa hiyo naomba kila mmoja wetu awe na umiliki wa jimbo hili, tulitegemeze jimbo hili. Nitakapokuwa nasikiliza matokeo ya tegemeza jimbo ya mwaka huu, nitakuwa na jicho la pekee kwa moyo safi. Kanisa kuu limefanya nini? Asante sana, nawatakia kila la heri, Mungu awabariki. Na sasa tupate, ndugu zangu wapendwa katika Kristo, nichukue nafasi hii kuwasalimia sana tena. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Misa yangu ya kwanza katika Dominika ya Mchungaji Mwema hapa, kama baba alivyosema kwamba mlisubiri sana, sasa hayawi hayawi. Ukiona hivyo kuna wajibu kuna kuwajibika. Nilikuwa nasikiliza sana kaeneo fulani kwenye matangazo, sasa habari ya pesa. Wanaume walitoa hii, wanawake walitoa hii, jumla 500,000. Hivi ni Jumapili nzima? Samahani katibu, siku wapi? Hiyo ni jumla ya wiki, Jumapili nzima 500,000, si ndivyo? Sasa mmempata askofu, sio? Ataendeshaje jimbo? Na ni makao makuu ya, kwa hiyo lazima makao makuu ya jimbo yawe ya kwanza. Sawa jamani? Ndio maana nimewaambia katika homilia Sio tukaishi tena katika mazoea. Kwa upendo mkubwa, kwa unyenyekevu mkubwa, kila mmoja, yani tunahitaji kuongoka. Sawa jamani? Tuanze upya. Tuanze upya, tulitegemeze jimbo letu hili. Limetangazwa, limezinduliwa, isije kabaki kwenye makaratasi. Na sisi kama wana moyo safi wa Maria, tusiye tukaishi kama parokia parokia tu, ila tuishi kama makao makuu ya kwa hiyo 500,000 hiyo nadhani Jumapili ijayo itafutika, si ndio hivyo? 500,000 unajua bado haijafikia, wala ungeanza milioni 1 na kwenda mbele. Najua kabisa tunaweza. Nikiwaangalia mnavyopendeza, mlivyo na afya njema, kilichobakia sasa ni kujitolea, kujitolea, kujitoa. Si tu katika sadaka, ni katika zaka. Ngoja sijasikia zaka, nimeona mmekuja zaka, sijaona. Sala hiyo nzuri sana, inavutia sana. Tuitafakari vile vile kile tunachokitamka, sawa jamani? Ili tuweze kwenda mbele. Nafurahi sana kuwa kwenu. Nafurahi sana kuwaona. Najua kwamba tumechelewa misa yetu. Misa ya pili inaanza saa 2:30, sio? Mara moja si mbaya eh? Walau kwa leo tu tuvumilie. Najua kwamba nimekuja na ni ndio nyumbani, tayari nimeanza kujisikia nyumbani. Na kwa sababu hiyo kila mmoja wetu, yani unapokuja hapa uwe na bajeti yako, sawa jamani? Kulitegemeza jimbo la Bagamoyo ili tuweze kwenda mbele jamani. Mmesikia imetangazwa tegemeza jimbo. Ukisikiliza kule Dar es Salaam kanisa kuu huwa linaongoza, lilikuwa linaongoza kasoro mwaka jana limekuwa la pili, lakini linaongoza. Kwa mmepata wajibu mkubwa sana, na wajibu huu ni wa heshima kwenu, mutumie vizuri, sawa jamani? Kiti cha kiaskofu hiki hapa kipo katika kanisa la Moyo Safi wa manake mama kanisa angesema kiwe Chalinze, angesema kiwe Bunju, lakini hapana, amesema kiwe kanisa la Moyo Safi wa Maria. Vyama vya kitume vipo hapa, sawa jamani? Kuna UWAKA tena mnavyotoa sadaka hapa mmeweka katika mtindo huo. UWAKA, mjiulize 200,000 zinatosha? WAWATA mjiulize hivyo hivyo. VIWAWA mjiulize. Utoto Mtakatifu mjiulize. Bado kuna vyama vingine charismatic, kuna Moyo Mtakatifu wa Yesu. Na mjue kwamba watu wanakuja hapa kwenye hija watajirike katika imani yetu, ili wanaporudi wasije wakaacha imani hapa wakarudi mikono mitupu, bali watajirike, waende na imani iliyo tajiri kabisa. Sawa jamani? Tuombeane, tuongozane, tusaidiane na tulindane, ili tuyatende na kuyafanya na kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Sawa jamani? Wanakwaya, ongereni, muimbe vizuri, muendelee kuimba vizuri. Naona kabisa tuko vizuri. Nikiangalia kule kuna watawa, nikiangalia kuna kina mama, kuna kina baba. Umeona vyombo hivi vimewarusha Na wamerusha kwamba moyo safi wanatoa laki. Kwa hiyo muangalie bwana. Juma lijao warushe milioni na kwenda mbele. Sasa tunaomba nawaomba hilo kutoka moyoni. Naomba kutoka moyoni kwamba kila mmoja ajue sasa ni jimbo, sio tena tunaendaenda tu, ni jimbo. Hata Vatican inatuangalia hapa.
Ana sasa macho, mtoto huyu atakuwa wa namna gani huyu? Tumuone. Na kwa sababu hiyo tuamke na tuangalie mbele ili tumsifu Mungu kwa yale anayotujalia katika maisha yetu. Nawatakia kila la heri, Dominika njema ya mchungaji mwema. Tuwalee vizuri watoto wetu, tuwasaidie na tuombee miito. Na tunasema tuombee miito, tuwaombee wale ambao tayari kuna masista pale, kuna watawa, kuna sisi hapa, kuna makuhani hapa, tuwaombee na tuombe sasa tupate watendakazi katika shamba la Bwana. Sawa jamani? Kama mnakumbuka pale msalabani Ijumaa Kuu, Yesu alisemaje? Mama tazama, mwana tazama. Sasa mama zangu na baba zangu ni nyie, siye mkanikimbia eh. Ipo siku nitakuja kwenye nyumba zenu naomba eh. Kwa msio akasema he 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 he, a a. Ninyi ni mama zangu na baba zangu. Sio jamani, niende kwa nani? Niende kwa wazungu. Wazungu hao wa siku hizi hawatoi tena hela, hakuna hela Ulaya. Ukienda kule ukajidai unaenda kuomba, anasema wewe vipi, malaria yamepanda, kwa sababu kwenu mna malaria yamepanda kichwani. Kwa hiyo naomba kila mmoja wetu awe na umiliki wa jimbo hili, tulitegemeze jimbo hili. Nitakapokuwa nasikiliza matokeo ya tegemeza jimbo ya mwaka huu, nitakuwa na jicho la pekee kwa moyo safi. Kanisa kuu limefanya nini? Asante sana, nawatakia kila la heri, Mungu awabariki. Na sasa tupate, ndugu zangu wapendwa katika Kristo, nichukue nafasi hii kuwasalimia sana tena. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Misa yangu ya kwanza katika Dominika ya Mchungaji Mwema hapa, kama baba alivyosema kwamba mlisubiri sana, sasa hayawi hayawi. Ukiona hivyo kuna wajibu kuna kuwajibika. Nilikuwa nasikiliza sana kaeneo fulani kwenye matangazo, sasa habari ya pesa. Wanaume walitoa hii, wanawake walitoa hii, jumla 500,000. Hivi ni Jumapili nzima? Samahani katibu, siku wapi? Hiyo ni jumla ya wiki, Jumapili nzima 500,000, si ndivyo? Sasa mmempata askofu, sio? Ataendeshaje jimbo? Na ni makao makuu ya, kwa hiyo lazima makao makuu ya jimbo yawe ya kwanza, sawa jamani? Ndio maana nimewaambia katika homilia, sio tukaishi tena katika mazoea. Kwa upendo mkubwa, kwa unyenyekevu mkubwa, kila mmoja, yani tunahitaji kuongoka, sawa jamani? Tuanze upya, tuanze upya, tulitegemeze jimbo letu hili. Limetangazwa, limezinduliwa, isije kabaki kwenye makaratasi. Na sisi kama wana moyo safi wa Maria, tusiye tukaishi kama parokia parokia tu, ila tuishi kama makao makuu ya kwa hiyo 500,000 hiyo nadhani Jumapili ijayo itafutika, si ndio hivyo? 500,000 unajua bado haijafikia, wala ungeanza milioni 1 na kwenda mbele. Najua kabisa tunaweza. Nikiwaangalia mnavyopendeza, mlivyo na afya njema, kilichobakia sasa ni kujitolea, kujitolea, kujitoa. Si tu katika sadaka, ni katika zaka. Ngoja sijasikia zaka, nimeona mmekuja zaka, sijaona. Sala hiyo nzuri sana, inavutia sana. Tuitafakari vile vile kile tunachokitamka, sawa jamani? Ili tuweze kwenda mbele. Nafurahi sana kuwa kwenu.
Nafurahi sana kuwaona. Najua kwamba tumechelewa misa yetu. Misa ya pili inaanza saa 2:30, sio? Mara moja si mbaya eh? Walau kwa leo tu tuvumilie. Najua kwamba nimekuja na ni ndio nyumbani, tayari nimeanza kujisikia nyumbani, na kwa sababu hiyo kila mmoja wetu, yani unapokuja hapa uwe na bajeti yako, sawa jamani, kulitegemeza jimbo la Bagamoyo ili tuweze kwenda mbele jamani. Mmesikia imetangazwa tegemeza jimbo. Ukisikiliza kule Dar es Salaam kanisa kuu huwa linaongoza, lilikuwa linaongoza kasoro mwaka jana limekuwa la pili, lakini linaongoza. Kwa mmepata wajibu mkubwa sana, na wajibu huu ni wa heshima kwenu, mutumie vizuri, sawa jamani. Kiti cha kiaskofu hiki hapa kipo katika kanisa la Moyo Safi wa manake mama kanisa angesema kiwe Chalinze, angesema kiwe Bunju, lakini hapana, amesema kiwe kanisa la Moyo Safi wa Maria. Vyama vya kitume vipo hapa, sawa jamani. Kuna UWAKA tena mnavyotoa sadaka hapa mmeweka katika mtindo huo. UWAKA, mjiulize 200,000 zinatosha? WAWATA mjiulize hivyo hivyo. VIWAWA mjiulize. Utoto Mtakatifu mjiulize. Bado kuna vyama vingine charismatic, kuna Moyo Mtakatifu wa Yesu. Na mjue kwamba watu wanakuja hapa kwenye hija watajirike katika imani yetu, ili wanaporudi wasije wakaacha imani hapa wakarudi mikono mitupu, bali watajirike, waende na imani iliyo tajiri kabisa. Sawa jamani, tuombeane, tuongozane, tusaidiane na tulindane, ili tuyatende na kuyafanya na kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Sawa jamani. Wanakwaya, ongereni, muimbe vizuri, muendelee kuimba vizuri. Naona kabisa tuko vizuri. Nikiangalia kule kuna watawa, nikiangalia kuna kina mama, kuna kina baba. Umeona vyombo hivi vimewarusha Na wamerusha kwamba Moyo Safi wanatoa laki. Kwa hiyo muangalie bwana. Juma lijao warushe milioni na kwenda mbele. Sasa tunaomba nawaomba hilo kutoka moyoni. Naomba kutoka moyoni kwamba kila mmoja ajue sasa ni jimbo, sio tena tunaendaenda tu, ni jimbo. Hata Vatican inatuangalia hapa. Ana sasa macho, mtoto huyu atakuwa wa namna gani huyu? Tumuone. Na kwa sababu hiyo tuamke na tuangalie mbele ili tumsifu Mungu kwa yale anayotujalia katika maisha yetu. Nawatakia kila la heri, Dominika njema ya mchungaji mwema. Tuwalee vizuri watoto wetu, tuwasaidie na tuombee miito. Na tunasema tuombee miito, tuwaombee wale ambao tayari kuna masista pale, kuna watawa, kuna sisi hapa, kuna makuhani hapa, tuwaombee na tuombe sasa tupate watendakazi katika shamba la Bwana. Sawa jamani? Kama mnakumbuka pale msalabani Ijumaa Kuu, Yesu alisemaje? Mama tazama, mwana tazama. Sasa mama zangu na baba zangu ni nyie, siye mkanikimbia Ipo siku nitakuja kwenye nyumba zenu naomba Kwa msio akasema he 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 he, ninyi ni mama zangu na baba zangu. Sio jamani, niende kwa nani? Niende kwa wazungu. Wazungu hao siku hizi hawatoi tena hela, hakuna hela Ulaya. Ukienda kule Ukajidai unaenda kuomba, anasema wewe vipi, malaria yamepanda, kwa sababu kwenu mna malaria yamepanda kichwani. Kwa hiyo naomba kila mmoja wetu awe na umiliki wa jimbo hili, tulitegemeze jimbo hili. Nitakapokuwa nasikiliza matokeo ya tegemeza jimbo ya mwaka huu, nitakuwa na jicho la pekee kwa moyo safi. Kanisa kuu limefanya nini? Asante sana, nawatakia kila la heri. Mungu awabariki. Na sasa tupate